Napenda kabla nimlete Kasisi Lawrence Atako kutoka Maneshi Titi Buloma pale chini, nilete wazo la siku. Linasemaje? It takes time to bring value. You are not paid for the time. You are paid for the value you put in the time. I want to repeat again. It takes time to bring value. You are not paid for the time. You are paid for the value you put in the time. In Jesus name. Ni furaha yangu, fahari yangu kumkaribisha Baba Kasisi Mchungaji Lawrence Atako pamoja na mke wake, mama ambaye karibu alionje kaburi, lakini Mungu kwa rehema zake na neema akasema haiwezekani, lazima urudi na utekeleze makusudi ambayo kwayo mimi nilikuumba. Kwa hiyo mama yuko hapa katika jina la Yesu Kristo. Nimkaribishe mama, atamleta dadi na yeye atakuwa anatuletea ushuhuda baadaye. Mama karibu sana, mama karibu sana, mama karibu sana sana sana, karibu sana mama. Na napenda kusema siku hizi za hapa tu. Haya, sogelea kidogo alafu tuambie kulikuwa, tuonjeshe kidogo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Jinsi mmesikia Reverend akisema ya kwamba nilikuwa karibu kuonja kaburi, lakini ni neema ya Bwana alinitoa hapo katika kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi mnaponiona hivi, mimi kweli sikuwezesha hata kutembea, sikuwezesha hata kuona vizuri macho yangu. Jinsi mnapoona hivi ilikuwa imerudi gengeni. Jinsi mnapoona mtu akizaliwa maybe anaangalia ile macho ingine ambayo hamtarajii. Bwana asifiwe.
Kionjo tu, mengi zaidi, taarifa kamili katika kitengo cha ushuhuda ambayo atakuwa anatupambia kitengo hicho mama yetu. Karibu sana mama. Naomba umuite baba, alafu mimi niwaache. Urudi twende tupumzike, alafu mkaribishe baba vile unapenda kumkaribisha katika jina la Yesu Kristo.
Naomba baba ukaribie.
Pigieni mchungaji makofi anapoingia. Mimi nami nakwenda huko tafadhali katika jina la Yesu Kristo. Reverend, you're welcome. Amen.
Amen. Amen. Mungu awabariki. Unaweza ukaendea kiti ukaketi katika jina la Yesu. Pamoja nanyi katika ibada ya leo katika Miale ya Baraka, Mchungaji Lawrence Takonesio. Kanisa ni Ebenezer Grace Ministry Shiloh Worship Center. Tunapatikana sehemu ya Buloma katika maeneo ya Shititwi katika wilaya ya Butere. Ningependa kusema asante kwa wote ambao wameonekana katika ibada hii. Mungu awabariki kuwa pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo. Nashukuru pia katika nafasi ambayo nimepata Pendo TV na kushukuru Kasisi Reverend Moses Matete kwa kunipa nafasi hii kuweza kushiriki neno hili, kunikaribisha. Asante hata kwa ajili ya mke wangu kuweza kunikaribisha. Tumebarikiwa na watoto watatu kama wanandoa. Kuna kijana anaitwa Joram, kuna Bartimayo na kuna Victoria Sifa. Ningependa niweze kuleta neno la siku ya leo, na ninataka kuweza kufundisha somo ambalo nimeliandaa ambalo Mungu amenipa ya kwamba kununua hatima yako, buy your future. Hatima unaweza ukainunua, ipo, lakini kuna kazi ambao unaifanyia wewe kuweza kupata hatima yako, ama kuitengeneza ama kuifanya iwe ya dhamana, iwe ya furaha. Nitaweza kusoma katika kitabu ya Mwanzo mlango ni wa 25 na mstari mdogo tutaanzia pale 25 tukiendelea hadi 34. Mwanzo 25 mlango mstari mdogo wa 20 hadi 34. Naomba ukiwa na nakala yako ukaweze kufungua tunapobarikiwa na wewe. Biblia yangu inasema namna hii: And the first came out red all over like an hairy garment, and they called his name Esau. And after that came his brother out, and his hand took hold of Esau's heel, and his name was called Jacob.
And Isaac was rigorous years old when she bare them. And the boys grew, and Esau was a cunning hunter, a man of field, and Jacob was a plain man, dwelling in tents. And Isaac loved Esau because he did eat of his venison, but Rebekah loved Jacob. 29. And Jacob sold pottage, and Esau came from the field, and he was faint. And Esau said to Jacob, Feed me, I pray thee, with the same red pottage, for I am faint. Therefore was his name called Edom. And Jacob said, Sell me this day thy birthright. And Esau said, Behold, I am at the point to die, and what profit shall this birthright to me? And Jacob said, Swear to me this day. And he swore on him and said, He sold me birthright unto Jacob. Then Jacob gave Esau bread and pottage of lentils, and he did eat and drink, and rose up and went his way. Thus Esau despised his birthright. Nataka niweze kuongea kuhusu hatima ya mtu. Na mahali tumesoma ni historia ambayo inaongea kuhusu Esau na Yakobo ambaye ni ndugu yake. Na katika Israeli tulikuwa na utaratibu ya kwamba mtoto wa kwanza ambaye ni mzaliwa wa kwanza, yeye alikuwa mrithi wa mali ya baba yake. Na katika familia hii Esau akiwa mzaliwa wa kwanza alitarajiwa kurithi mali ambayo Isaka alikuwa nayo. Na Biblia inaandika ya kwamba yeye Esau alifanya kazi ya uwindaji, Yakobo alibaki nyumbani hemani. Na Yakobo akiwa hemani alikuwa mdogo wa Esau, pamoja kwamba walikuwa mapacha. Biblia inaandika pale ya kwamba Isaka alimpenda Esau kwa sababu alikula kwa mawindo yake, naye Rebeka alimpenda Yakobo, Yakobo naye alibaki nyumbani. Nataka uweze kunisikiza vizuri, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanajuhudi, wanafanya vitu vingi, wanatumia nguvu nyingi, lakini matokeo yao ni machache, ama matokeo haionyeshi ile juhudi ama ile bidii haionekani. Kuna watu wengi ambao wana uwezo, kuna watu wengi ambao wamekuwa na vitu za dhamana, lakini wamezipoteza bila kuelewa ya kwamba hiyo ndiyo hatima yao ya baadaye. Kile ambacho tunajifunza hapa ni kwamba katika Israeli ni nini ambayo ilimaanisha kuwa mzaliwa wa kwanza katika familia? Kile ilimaanisha ni kwamba baba yako kama anarithi mali ambayo ni ya dhamana ya 100,000, basi mtoto angerithi mali ya 200,000. Kama baba ana ng'ombe 20, basi wewe utakuwa na uwezo wa kuwa na ng'ombe 40. Kwa hivyo ilikuwa ni kwamba mtoto wa kwanza katika familia yeye ndiye alikuwa anapewa uwezo na kurithi mali, na alikuwa anapewa na baba yake anambariki. Hiyo ilimchangia Isaki kuwa na nafasi na kutamani sana kuweza kumbariki Esau kama mtoto wake wa kwanza. Na ninapoangalia mahali hapa ni kwamba wakati hawa watoto walikuwa katika tumbo ya mama yake ambaye ni Rebeka, Biblia inasema kwamba walishindana ndani ya tumbo. Na Rebeka alipoona kile kushindana, aliendea Mungu akamuomba, akamuuliza kwamba sielewi ni nini ambayo inafanyika katika tumbo lake, ama sielewi nini ambayo inafanyika katika tumbo langu. Na Mungu akamwambia kwamba kuna mataifa mawili ambayo inapigana na taifa moja litatawala taifa lingine. Mungu akamwambia kwamba anampenda Yakobo lakini anamchukia Esau. Kwa hivyo tayari Rebeka alikuwa na siri kwa watoto ambao alikuwa amebeba, lakini Isaka hakuelewa. Isaka aliendelea kufuata desturi na utamaduni wao ambao waliendelea nao kama familia. Kuna mambo ambayo ilikuwa imefanyika hapa, maana tayari Rebeka alikuwa na neno la unabii ambalo Mungu alikuwa ameongea. Ukisoma katika Warumi 9:12, Mungu alimwambia Rebeka kwamba ninampenda Yakobo na ninamchukia Esau. Ukiendelea katika mstari wa 30 kuanzia mahali pale, Biblia inasema kwamba Esau alitoka mawindoni, na pale mawindoni akitoka alikuwa amechoka. Nataka unielewe vizuri mpendwa. Alikuwa amechoka, na akifika nyumbani Kile ambacho ninaangalia hapa na ninashangaa ni kwamba hakuwa na chakula kukula, pamoja na kwamba kazi yake ilikuwa ya kuwinda. Yeye kazi yake ilikuwa ya kuwinda, lakini alipofika alikuwa na njaa na alikuwa amechoka na hakuwa na chakula. Lakini anamuomba chakula Yakobo ambaye anabaki nyumbani, Yakobo ambaye hafanyi kazi ya kuwinda. Na Yakobo anamwambia kwamba ikiwa unataka nikupe ndengu na mkate, basi leo hii ukaweze kuniuzia kuzaliwa wako, niwe mzaliwa wa kwanza katika familia yetu. Haleluya.
Amen.
Na watu wengi tumezoea na tunapenda kusema kwamba Yakobo aliiba baraka, Yakobo aliiba baraka, lakini Biblia inaniambia kwamba alinunua. Alitumia kila ambacho alikuwa nacho kupata kuwa yuko na haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Alimwambia Yakobo ya kwamba, Yakobo anamwambia Esau ya kwamba niambie leo ya kwamba mimi nitakuwa mzaliwa wa kwanza ikiwa nitakupea ndengu na mkate. Kwa hivyo Yakobo kurudi katika nafasi yake, harudi kwa sababu ametokea tu, lakini anarudi kwa sababu amegharamika kupata nafasi ya mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Sema ya kwamba aliiba ni sawa vile unafikiria vile unawaza, lakini Biblia inasema kwamba alinunua. Na wakati wa makubaliano yao ya kununua, Yakobo anamwambia kwamba niapie leo, aliapa, kulikuwa na mapatano, aliswear na akasema kwamba itanifaidi nini na mimi niko karibu kufa. Na hivyo ndivyo wengi tumepoteza hatima yetu ya kuona leo tusione kesho, ya kuona hapo usione kule mbele. Tumepoteza vitu za dhamani, tumepoteza watu wa dhamani kwa sababu unaona mahali upo tu, mahali umesimama. Lakini Biblia inasema kwamba Yakobo aliangalia ni nini inamaanisha kuwa mzaliwa wa kwanza, akaona kwamba huyu ndio mtawala, huyu ndio mrithi wa familia, huyu ndio watu wote watapata maneno na mwelekeo kutoka kwake. Akamwambia kwamba niko tayari kupeana ndengu, lakini na wewe niambia kwamba mimi nitakuwa mzaliwa wa kwanza. Inasema kwamba jamaa Esau akasema kwamba hii sasa inanifaidi nini? Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema kwamba itanifaidi nini?
Amen.
Kuitwa tu mzaliwa wa kwanza itanifaidi nini? Na hapa niko na njaa, anataka ndengu na mkate akule, anataka kula chapati na ndengu. Na Biblia inasema kwamba na hivyo ndivyo Esau aliuza haki yake na kuwa mzaliwa wa kwanza katika familia ya Isaka. Kulienda namna gani? Tunasema kwamba wakati alitaka kubarikiwa ndiye alikumbuka baadaye ni nini ambacho nilipoteza. Watu wengi hupoteza vitu za dhamani, lakini vitu hizo zikishaondoka baadaye ndio wanaanza kusema kwamba nilikuwa nacho ama kama ningelijua. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ambayo ilifanyika kwa watu wawili. Kuna prophetic system na kuna productive system. Prophetic neno la unabii sema kwamba tayari Rebeka alikuwa nalo. Mungu alisema kwamba ni Yakobo. Kwa hivyo Rebeka aking'ang'ana na mambo yake yote, anaambia Yakobo fanye fanye hivi. Yeye alikuwa anafuata channel ya Mungu, maana Mungu alikuwa ameongea sema kwamba huyu mtu ambaye amebarikiwa ni huyu, mtu ambaye tunahitaji ni huyu. Lakini kila ambacho Isaka alikuwa anafuatilia ni desturi zao, ya kwamba mtoto wa kwanza. Amen. Tuna neno ambalo walifuatilia. Ukiangalia katika productive system, katika hali yao ya uzalishaji inanipendeza. Ya kwanza, Esau alikuwa mwindaji. Naangalia sema kwamba Esau ambaye ni mwindaji anatumia nguvu ndio apate. Nataka unielewe vizuri. Anatumia nguvu ndio apate. Ndio huko unaweza ona kwamba mtu anakataa kwenda kwa shule, anasema ya kwamba hata wale ambao wanafanya kazi na hata mimi ambaye sifanyi kazi, wote tunapatana sokoni, tunanunua sisi wote. Akienda kununua mahindi pia mimi nanunua. Lakini unajua kwamba Biblia inasema kwamba alitumia nguvu kupata chakula ya siku ambayo ni Esau. Na huyu Esau alienda akatafuta, anapata mnyama mmoja kwa wakati. Yaani ni mtu ambaye anatoka anabahatisha kile ambacho anaenda kufanya. Na ninaona hapa ya nne ya kwamba anaua chochote ambacho anapata. Unajua mtu ambaye anawinda, huwezi kwenda kuwinda na unategemea kwamba ni lazima uwinde na uwe swara. Maana usipopata swara, hata chochote ambacho kitakuja mbele yako ndio utaua. Amen. Haleluya. Chochote ambacho kitakuja mbele yako. Kwa hivyo Esau ni yule mtu ambaye anatafuta chochote kile. Ambacho ninakwambia wewe ambao unanisikiza mpendwa, ya kwamba usipojipanga, usipoandaa, usipojielewa,
Praise God.
Utaishi maisha ya kwamba ya kukula chochote ambacho umepata mbele. Utaishi maisha ya kwenda mahali popote ambapo umeelekezwa.
Aha.
Utaishi yani haujielewi. Wewe ni mtu yule ambaye mtu anakupata kwa barabara anakuambia kwamba naenda huko na wewe unamfuata, sema kwamba hata mimi sikuwa na kitu cha kufanya. Yaani Yakobo ni mtu, Esau ni mtu ambaye anawinda, akisema kwamba mwindaji ni mtu anaua kile amepata, hana kile ambacho ameenda kutafuta. Na hata ukiwa katika kanisa kwa huduma na hauelewi ni nini ambacho kwa mahali pale, unabaki mtu ambaye unafanya chochote ambacho kimekuja mbele. Ndio unaona kwamba hata kila kanisa inaweza kuwa kanisa lako. Kwa mwimbaji unaimba tu popote. Enda kwa klabu kama utalipwa utaimba tu. Enda wapi utafanya tu, kwa sababu kila ambacho kimekuja mbele. Kile tu unataka kwamba ni nini ambacho nitapata baada ya siku. Haleluya. Yakobo ni mtu ambaye anakaa nyumbani. La kwanza ambaye anajifunza kwake. La pili ni kwamba anatumia hekima kwa ajili ya kupata. Tatu ni kwamba yeye anakaa nyumbani lakini analisha na kulima mashamba na kulisha wanyama wake. La tatu, la nne ni kwamba ni mtu ambaye anapanda, ako kule nyumbani lakini anafanya kazi shambani. Maana wakati Yakobo anapeana ndengu na chapati, anapeana kile ambacho ako nacho, anapeana ule mkate. Na Esau anafanya kazi kila siku lakini hana chakula. Yakobo anakaa nyumbani lakini ana chakula. Kile ninamaanisha ni nini? Nasema kwamba unaweza kuwa umebarikiwa na kipawa. Unaweza kuwa mhubiri mzuri. Unaweza kuwa nabii. Unaweza kuwa wewe umebarikiwa hata katika uimbaji. Lakini kuna mtu anaweza tumia nafasi yako na talanta yako kutengeneza pesa kwako. Wewe umebarikiwa, uko talented kabisa, ni sawa. Lakini kuna mtu anaweza tumia hiyo nafasi ambayo ni yako kufanya mambo yake na kujifaidisha, na ukashinda ukabaki mahali pale. Kuna mambo ambayo nimekuwa nikiangalia hapa ambayo nataka tuweze kuongea pamoja na wewe. Kuna majadiliano, kuna mapatano ambayo walifanya Yakobo na Esau, na watu wengi hufanya mapatano, na hapa ndio nataka usikize vizuri, maana hii ndiyo ilichangia Esau kuuza uzaliwa wa kwanza. Nataka unielewe vizuri kabisa, unifuatilie kile ambacho nataka kuongea mahali hapa. Tofauti ni gani ambayo inapatikana kwa Yakobo na kwa Esau? Jambo ambalo nimeangalia katika makubaliano yao, la kwanza ni kwamba Yakobo alirudi wakati alikuwa amechoka. Esau alirudi wakati amechoka, wakati anataka kukula alikuwa amechoka na alikuwa njaa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba katika mapatano yoyote usiingie kwa makubaliano na mapatano na mtu wakati ukiwa na njaa.
Ukiwa njaa. Ukiwa na njaa.
Maana njaa itakusukuma kufanya maamuzi. Njaa ilisukuma Esau kusema kwamba inanifaidi nini mzaliwa wa kwanza? Inanifaidi nini mimi niko karibu kukufa? Lakini najiuliza kwamba kwani chakula siku moja ingemsaidia siku zote ambazo zilikuwa zimebaki ndio akufe?
Ndezi mwana ubusinyi.
Njaa imefanya watu wengine wamepatikana hata katika ndoa na mtu hawakukaa kwa sababu ya njaa. Njaa imefanya watu wanafanya kazi kwa mshahara ambao haifai. Ukiangalia masomo yake, ukiangalia kile anafanya, kinashinda kile analipwa. Lakini kwa sababu alikuwa na njaa wakati alienda, wakamwambia kwamba tutakulipa shilingi 5,000 ama 10,000, alisema kwamba mimi kile ninatafuta ni kazi. Wewe nipe kazi. Kwa sababu ya njaa. Njaa inasababisha Esau kuingia kwa makubaliano, anapeana uzaliwa wa kwanza kwa sababu ana njaa. Jambo la pili ambalo napata hapa ni kwamba Esau alimuonyesha Yakobo shida ambayo alikuwa nayo. Usiruhusu mtu ambaye mnafanya naye makubaliano aelewe ni kwa nini unataka kuuza hiyo nyumba ambayo uko nayo.
Aha.
Ni kwa nini unataka kuuza gari lako?
Aha.
Ni kwa nini unataka kuuza pikipiki yako?
Ah.
Ni kwa nini unataka kukodisha ile shamba? Ni kwa nini unatafuta hii kazi? Yaani usikubali. Ni kwa nini unataka kuingia kwa ndoa? Usikubali yule ambaye ni mnafanya naye mapatano aelewe shida yako ama udhaifu wako. Don't let your fellow know what you are going through. Esau alikubali, aliambia niko na njaa. Kwa hivyo Yakobo alifanya chochote ambacho alikuwa anafanya, maana alijua kwamba njaa ambayo huyu jamaa ako nayo atakubali chochote ambacho nitamwambia. Mtu akikuja kununua kitu kwako na ajua uko na shida, anaongea bei yenye anajua. Kama anajua kwamba huyu jamaa ako na kesi kotini na hii kesi inampeleka mbaya Hii kesi itamfikisha mahali fulani na nataka kuuza, na wanaambia sema kwamba unajua anauza ile nyumba yake, unajua anauza ile ng'ombe, na kwa sababu wamejua shida wanaongea bei wanakubali. Jambo lingine ambalo nataka kusema kwamba usifanye maamuzi kwa kusukumwa. Amen. Yaani kitu yoyote kusukume kufanya uamuzi wowote. Watu wengi wamefanya uamuzi kwa maana wamesukumwa. Wapendwa, nataka niwaambie kwamba nimeongea na wanandoa kadhaa ambao wako kwa ndoa, lakini hawakupanga hizo ndoa. Pia hizo ndoa hawakujipata kwa sababu walipenda, na hawako kwa hizo ndoa kwa sababu walipendezwa na hali na huyo mtu nini, lakini wengine walisukumwa na rafiki zao. Yaani Mark anataka kuoa na rafiki ya Mark ni Millicent. Millicent wakati anaenda kumtembelea Mark, anaenda na Mercy. Na Mark naye ako na rafiki yake ambaye anaitwa Bena. Na kwa sababu Millicent amekuja kumuona Mark na ametembea na Mercy, anasukuma, anaambia Milly kwamba na huyu si uache waongee kidogo na Bena. Naye pia Mark anasukuma Bena kwamba usimuache. Kwa hivyo hawa watu wawili hawajuani. Hawa watu wawili hawakuwa na mpango, lakini rafiki zao wamewasukuma. Mwingine ameenda huko kwa sababu ya shida ambayo ako nayo, anamsukuma. Kuna dada mmoja ambaye alikuwa na changamoto kwa ndoa yake, na wakati nilimuuliza mlijuana namna gani na huyu mtu, maana kuna hali ambayo walikuwa wanapitia. Ajabu ni kwamba aliniambia kwamba alikosana na mama yake mzazi, na wakati alikosana na mama mzazi akakasirika. Kwa hivyo alitoka kwao kama amekasirika. Kila ambacho alikuwa anafanya, yeye alikuwa anaenda mahali ajui, na mvua ikaanza kunyesha. Wakati ulikuwa unanyesha mvua, aliingia mahali kwa ajili ya kujikinga mvua, na hiyo nyumba ambayo aliingia, huyo jamaa mwenye nyumba hakuwa na mtu. Na kwa sababu ilikuwa masaa ikaisha mpaka usiku, akalala hapo, na hivyo ndio alipatikana kuwa mke wa hiyo nyumba. Baadaye ndoa ikaanza kumvuruga. Wakati naongea na yeye, najua kwamba ameoleka kwa mtu ambaye hakuwa anajua, na hata huyu bwana naye hakuwa anamjua, kwa sababu ya hali ya hasira ambayo alikuwa ndani, alikuwa amekasirika, alikuwa anasukumwa na maneno ambayo mama amemwambia, ambayo amemchokesha, akapatikana kwa ndoa. Usifanye makubaliano kwa sababu umesukumwa na mtu. Wewe unafanya hapa kitu, unafanya kazi fulani, umeandikwa mahali fulani, mwingine anakuambia kwamba kuja utafute kazi huko kwetu. Wewe unaenda kusema kwamba unaona hiyo mshahara, unaona mambo yale unaongea tunafanya, unaona haya mambo sikubali nayo. Lakini rafiki yako anakuambia kwamba kubali tu, kubali tu, una mahali pa kushikilia njia zingine za Mungu, wewe kubali tu. Unajua sasa ni vizuri tu kukubali kuliko kukaa hivyo. Kwa hivyo kwa sababu umesukumwa unakubali, na hiyo ndio hiyo kazi inaanza kukusumbua. Neno lingine ambalo nimeangalia mahali hapa ni kwamba usiingie kwa makubaliano wakati umechoka. Maana kile ambacho kitakuchangia kufanya ni kwamba utataka mmalize haraka hiyo agreement ambayo mko nayo kwa sababu umechoka. Amen. Haleluya. Usiingie kwa makubaliano wakati umefanya nini? Umechoka. Maana umeongea sasa unataka kwamba waje nikubali yaishi ama nikubali twende. Wakati Esau anakuja amechoka, anaongea chochote, anasema kwamba kwa maana nataka aende. Jambo lingine tunapoenda kumalizia kwamba usifanye makosa ya kuweka sahihi, fanya mkataba ambao haujui na haujasoma. Usisaini any agreement na haujaisoma, haujaielewa. Watu wanasema kwamba sikujua inasema hivyo. Esau alilia machozi. Unapoendelea kusoma hiyo, maana utasoma kule nyumbani, utajisomea. Kusoma kuanzia Mwanzo 27 ukiendelea, utapata baada ya Isaka kuanza kubariki huyu mtoto, ilionekana ya kwamba hakupata hiyo baraka. Yakobo akachukua hiyo baraka na ikaonekana ya kwamba ameiba, lakini alikuwa ameiuza mara ya kwanza, na ndio alilia akakumbuka kwamba nini ambayo nilipoteza. Biblia inasema kwamba naye Isaka naye akatetemeka, akasema kwamba ni nani ambaye nimembariki, kwa sababu baraka ni maneno ambayo mtu anaambiwa, maneno ya amani, maneno ya furaha. Baraka sio vitu ambavyo unaona kwamba mtu amepita na gari kubwa. Kuna kubarikiwa na kuna kufanikiwa, lakini tumekuwa na watu hawaelewi kubarikiwa na kufanikiwa. Kubarikiwa na kufanikiwa ni mambo mawili tofauti. Baraka ni maneno ambayo unaambiwa. Mzazi anakuambia maneno mazuri, mchungaji anakuambia maneno mazuri, anakuambia kwamba Akuinua, kuhifadhi, akulinda, kufunika na damu ya Yesu Kristo. Unapotembea umefunikwa, umehifadhiwa na mambo yote mabaya iwe mbali na wewe, na uzao wako uwe uzao ambao utabarikiwa, uzao ambao utatembea katika.
Amen. Amen.
Hayo ni maneno ambayo watu waambiwa.
Praise God.
Lakini siku hizi mtu akikuja akionekana nyumba kusema kwamba ai, na wewe umebarikiwa kwa sababu umeona nyumba.
Praise God.
Kubarikiwa sio kitu nje, kubarikiwa ni maneno na maisha ambayo utaishi miaka zote.
Amen.
Maana hata baada ya Yakobo kubarikiwa, alienda kwa Labani kufanya kazi ya kuchunga ng'ombe. Amen. Alienda kwa Labani kufanya kazi ya kuchunga ng'ombe miaka 7.
Mm-hmm.
Lakini alikuwa amebarikiwa. Nataka unielewe. Akataka kuoa Raheli, akapewa Lea, akataka tena Raheli, tena akafanya miaka zingine 7. Ikafika wakati anataka kutoa mahari, hakuwa na mahari ya kutoa. Inamaanisha kwamba bado hakuwa na mali. Tena akafanya miaka zingine za kupata mahali ya kutoa mahari. Lakini alikuwa ameambiwa, lakini hayo hizo vitu zote hata mali baadaye ilikuja. Amen. Haleluya. Ilikuja baadaye. Kwa hivyo baraka ni maneno ambayo unaambiwa. Watu wengi wanapenda kuomba sana kwa kila jambo. Maombi ni mazuri, lakini nakwambia kwamba omba na pia fanya kazi kufanya hayo maombi yafanye kazi. Baraka Yakobo alipata, lakini alienda akafanya kazi kupata kile ambacho Isaka alikuwa amemwahidi. Ninapomalizia nasema ya kwamba wewe ambao unanisikiliza siku ya leo, nasema ya kwamba hatima ya mtu ni kile ambacho unafanya kwa maisha yako. Usiingie kwa chochote, usifanye chochote kwa sababu ya rafiki yako, kwa sababu ya ndugu yako, kwa sababu mtu fulani amekusukuma. Kuna watu ambao saizi wakati huu wa corona tumesikiza mambo ya mimba za mapema zimetangazwa. Kuna wale wanasema kwamba zitangazwe kama janga la taifa. Wale ambao wanapata mimba, kuna wengine wanapewa shilingi 50, kuna wengine wanapewa tu lift, kuna wengine ni vitu vidogo vidogo ambazo zinafanya wanaharibu hatima yao. Na wakati wanaenda, wengine hata wasichana huandika hata barua, anaandikia mzazi, maana anamchukua sema kwa kwamba sitaoleka hapo kwako. Haya mambo yote wafanye, lakini baadaye hali hugeuka kuwa ngumu, kwa sababu kuna mambo ambayo inamsukuma, kuna hali ambayo ilikuwa inamsukuma. Inakwambia kwamba hatima ya baadaye ni ya maana sana. Hata katika huduma kuna watu ambao wameharibisha vitu vingi, kuna watu ambao wameuza hata makanisa. Saa hizi kuna makanisa zimeuzwa nyingi katika miji, kwa sababu unasema kwamba hii corona itaendelea sana, na kwa sababu kuna watu wengine wameenda nyumbani, anamefanya hizo vitu zote zimeuzwa, kwa sababu huyu mtu haangalii hatima ya baadaye. Uko kwa ile uamuzi wako ambao ulifanya, nini ambayo ilikuchangia kufanya hiyo kazi unafanya, nini ambayo ilikuchangia kufanya? Ilikuwa njaa, ilikuwa shida, kwa sababu ulikuwa umefukuzwa kwenu nyumbani? Kwa nini ulioa? Kwa nini ulioleka? Kwa sababu ulikuwa umekosana na baba mzazi? Kwa sababu ulikuwa umekosana na mama yako akakwambia kwamba umefanya mbaya ukatoka kwa hasira. Uko kwa wokovu kwa nini? Ni kwa sababu labda mume wako alikuwa anakunywa pombe ukasema kwamba wacha kwa sababu ndio aache, ama ulienda kwa sababu upate kazi. Nataka mpendwa, unapotaka kuomba pamoja na wewe, nikuulize swali unapoomba ya kwamba uamuzi ambao ulifanya ni nini ambayo ilikuchangia kufanya? Maana kila mara nasikia kwamba kama ni wanandoa, kama ningelijua wewe singekuoa. Wanaitwa ng'ombe, wanaitwa na umbwa hii, jinga. Kwa nini ukaamua kuoa wewe mjinga? Kwa uamuzi nini ilikuchangia kufanya uamuzi? Fikiria leo na Mungu akupe neema na kibali ya kurudi katika hali yako na fahamu yako. Naomba tuombe pamoja na wewe mahali popote ulipo, wale ambao wananisikia hata wale ambao wananitazama, naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua kwa wema na fadhili. Asante kwa maana Bwana umetukuka, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Asante kwa ajili ya ibada ambayo tumekuwa naye, imekuwa baraka Mfalme. Tumesikia neno lako, tumesikia kutoka kwa mwimbaji, tumebarikiwa pamoja na ushuhuda wa Mama Josephine. Tunasema asante, tukiomba kwa wote ambao wamekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Fikia yule ambaye hatukuwa pamoja naye, fikia yule ambaye amekuwa chini, yule ambaye amekuwa ameshushika, yule ambaye ni mgonjwa, kupitia hata kwa ushuhuda, kupitia kwa neno lako Mfalme, waweze kumuinua, kumhifadhi, kumponya, kwa maana ni Mungu. Asante kwa maana umetukuka, asante kwa maana umeinuliwa. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Labda unaweza hitaji kuuliza swali ama tuzungumze zaidi. 0727 052 399.
0727 052 399. Ukiwa na swali lolote ambalo ungependa nataka tuombe pamoja na wewe, naomba ya kwamba piga simu. Kama kuna mahali hukuelewa vizuri, naomba piga simu. Kama kuna lingine lolote lile, piga simu 0727 052 399. Hiyo ndio namba yangu. Kanisa vile nimesema kwamba ni Ebenezer Grace Ministry, tuko Buloma, sehemu ya Mtitwi, katika wilaya ya Butere. Barikiwa askofu wangu anaitwa Bishop John Maina Kumbuka, ndio bishop wetu wa kanisa la Ebenezer Grace Ministry. Barikiwa nasi unapoenda kubarikiwa na yale ya baraka, wale wote ambao watakuja nyuma yangu watakubariki, utainuliwa na vipindi vingine na maaskofu wengine na makasisi wengine. Endelea kutazama vipindi hivi, endelea kufuatilia vipindi vya Pendo TV, na ninakuhakikisha kwamba utabarikiwa. Mungu awabariki, awainue, awatende mema. Amen.